Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, na leo siku ya Jumatatu tumefanya ni maandalizi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Yanga. Ni maandalizi yetu ni yameenda ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni cha msingi ni kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu atuamshe salama kwenye siku ya kesho ili tukashuhudia mchezo mzuri wenye upinzani mzuri na wenye ufundi zaidi. Ni mechi ya kesho, ni mechi mpya. Hatuiangalii kwenye zile mechi ambapo amecheza yeye Yanga, hakucheza na Mbeya City. Lakini vile vile hata vile vile sisi tumejipanga zaidi kuikabili Yanga wenye striker nzuri, wenye beki nzuri. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile vile striker wangu tumescore goli 6. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kuwakabili ni wapinzani wetu Yanga. Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, na leo siku ya Jumatatu tumefanya ni maandalizi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Yanga. Ni maandalizi yetu ni yameenda ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni cha msingi ni kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu atuamshe salama kwenye siku ya kesho ili tukashuhudia mchezo mzuri wenye upinzani mzuri na wenye ufundi zaidi. Ni mechi ya kesho, ni mechi mpya. Hatuiangalii kwenye zile mechi ambapo amecheza yeye Yanga, hakucheza na Mbeya City. Lakini vile vile hata vile vile sisi tumejipanga zaidi kuikabili Yanga wenye striker nzuri, wenye beki nzuri. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile vile striker wangu tumescore goli 6. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kuwakabili ni wapinzani wetu Yanga. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile vile striker wangu tumescore goli 6. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kuwakabili ni wapinzani wetu Yanga.